Kuwabariki kama mlivyo wake. So I'd like to share with us Psalm 127. Kama kuna Biblia ya Kizungu ama ya Kiswahili, maana sasa nimelazimika nichanganye lugha. Hebu makinika ili neno la Bwana likubariki siku ya leo. Kiswahili nasema hivi: Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu, maana yeye humpa mpenzi wake usingizi. Verse 3, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu kutoka kwa Mungu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposemezana na adui zao langoni. Praise the Lord. Hebu Bwana tufunulie neno lako, na neno hili Bwana litufunulie mapya baraka zako njema, lituhakikishie kuwa uwepo wako uko pamoja nasi. Eti Bwana hautatuondokea ama kutuacha. Eti Bwana kwa mkono wako umetuongoza na kutulinda sisi ambao ni watu wako. Hebu tukuone siku hii, jitambulishe mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Taomba basi tukiamini katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Jambo muhimu ndugu zangu, tunapoingia ili tutafsiri neno la Mungu, especially the Old Testament, ni vizuri tukumbuke na tutilie mkazo jambo hili kuwa mambo yote ya Agano Kuu yameandikwa kwa watu ambao wako na agano na Mungu. Mara nyingi tunaposoma the Old Testament tunasahau kuna concept, underlying concept ya a covenant between God and his people. Na kwa hivyo Wayahudi wanapoandika hasa kwa kitabu hiki kama cha Zaburi, wanaandika wakiwa sure kule nyuma kuna background ya a covenant they have with God. And once you remember that, then interpretation will be much easier and even simpler. Maana kama kuna wale ambao wana agano, basi kwa upande ule mwingine kuna wale ambao hawana agano. Na hawa walio na agano kuna mambo ambayo wanashirikiana na Mungu. Na mambo haya pia yameandamana na ahadi, idha za baraka ama ahadi za vichapo. Lakini kuna wale wengine wako kando ya agano hii ambao hawatapokea baraka za Mungu na maisha yao yako mikononi ya Mungu ambao hawaelewi. Their lives cannot be controlled. They are not sure of what is going to happen. Maana Mungu ambaye ameshikilia hatima yangu na yako ni yule Mungu ambaye yuko na agano na watu wa Israeli. My friends, are we together? The whole world, the present and the future is unpredictable. And only God is in control of this world. Control of yesterday, control of today and tomorrow. And so today's lesson is, if mikononi mwa watu wa dunia, the world is unpredictable. And yet God is in control of that world. When we are in covenant with him, it no longer becomes unpredictable. Because tuko naye ambaye ametamalaki na akawa juu ya mambo yote ya ulimwengu huu, yaliyopita, yaliyomo na yajayo. So the Bible inaanza hivi, verse 1 na verse 2. Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye ambaye ni Mungu humpa mpenzi wake usingizi. Neno kubwa siku hii ya leo kwa kizungu ni the Lord's sovereignty, ukuu wa Mungu.
Ni mkuu juu ya mambo yote na vitu vyote na wakati wote. He's in control of all things. Ndio maana unless Mungu aweke idhini nyumba ijengwe, ukijenga ni kazi ya bure. Ndio maana Mungu asipoweka kidole mji ulindwe, hata ukawie usiku wote ukiwa unakesha ukiangalia huku na kule kama watchman, unafanya kazi ya bure. Ndio maana Mungu asiposema iwe, hata ujaribu uwezavyo kadiri ya uwezo wako wote na nguvu zako, maana nia ya Mungu na mpango wa Mungu hauko katika jambo hilo. Hata ukawie kulala, hata uamke na mapema, hata ule chakula cha taabu, hata ujikane usingizi, ni kazi ya bure. The word here is Mungu ni mkuu. God is sovereign, in control over all things. And the best thing is this. Kama unataka vizuri, ebu uwe katika upande wa huyo ambaye ni mkuu wa mambo yote. Mawazo haya ni muhimu, maana tunafaa kuuliza hizi mistari zimenakiliwa nani? Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu nyinyi ni bure. Mnaamka mapema na mnakawia kwenda kulala na mnakula chakula cha taabu, maana Mungu humpa mpenzi wake nini? Usingizi. Neno hilo limeandikiwa nani? Naona kama nilivyotangulia kusema, neno hili limeandikiwa watu wote ambao wako kando na agano ya Mungu. Maana hao ndio wanataka kujenga nyumba, lakini maana wako kando na mpango wa Mungu, kujenga kwao kwa nyumba ni kwa bure. Neno hili, hizi mstari zimeandikiwa wao ambao wangependa kujenga miji, lakini maana hawako na agano na Mungu, na maana Mungu hajawanyoshea kidole ama hajakubalia wajenge mji huo, kazi yao ni ya bure. Maana asipotaka hata wakeshe, hata asipotaka hata wakawie kulala, asipotaka hata wajisumbue kwa haya yote, kazi yao ni ya bure. Neno hili limeandikiwa watu kama hao. Lakini kwa watu kama watu wa Israeli ambao wako katika agano ya Mungu, maana already Mungu ametazama na ametumaini na ametaka nyumba zijengwe, hawana shida, watajenga na nyumba zao zitajengeka. Maana watu wa Israeli wako katika agano ya Mungu, na Mungu amenuia kuweka miji katika eneo lake. Wakilinda miji yao, kazi yao si ya bure. Ndio maana wanaweza kurelax, waseme, why wake up early and yet God is already in control? Why sleep late and yet God is already in control? Hebu nifurahie ule usingizi Mungu amenipatia. Tell your neighbor, enjoy your sleep. Hallelujah. Na mtu ambaye anaelewa mpango wa Mungu ndio anafurahia usingizi, maana amepatiwa sleep as a gift from God, because that God is in control of their reality. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo verse 3, 4, 5, the Bible says, tazama wana ama watoto ndio urithi kutoka kwa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri basi mtu yule aliyejaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposemezana na maadui langoni. So clearly the picture is now brought to us. Anayenena maneno haya ananena akitupatia picha ya vita. Maana watu wa Israeli walikuwa na tabia ya kujenga kuta kubwa, na hizo kuta kubwa zikizunguka miji yao, kule langoni was the only point of weakness. Na kwa hivyo badala ya maadui kubomoa kuta, walikuwa wakijaribu iwezekanavyo ule mlango, lile lango kubwa liondolewe. Lakini aliandika Zaburi hii anajivunia, maana yuko katika mipango ya Mungu. Anasema kwanza, jambo la kwanza, wana ni urithi kutoka kwa Mungu.
Maana Mungu alinuia kutoka mwanzoni wana wazaliwe wa Israeli. Kwa hivyo kuzaa kwao sio kwa bure. Kuna wale wengi wametafuta kuzaa, lakini maana Mungu hakutaka wazae, hawajaweza kuzaa. Kuna wengi ambao walitaka kulea, lakini maana Mungu hajataka walee, mpaka wa leo hawajapata watoto wanaweza kulea. Na kuna wengi pia walizaa, wakazaa kwa miili yao, lakini kwa sababu ya mipango ya Mungu hawa watoto hawapo tena. Ukalea na wakaondoka wakaenda, ama ukalea na labda Mungu akawachukua na ukabaki hoi hivyo tu, maana mpango wa Mungu haukuwa hivyo. Watu wa Israeli maana wako katika agano ya Mungu na amesema wataongezeka mpaka warithi nchi hiyo yote ya Kanaani. Wanapohesabu wana wao wanasema kweli Mungu ametubariki kulingana na ahadi zake. Praise the Lord. Kwa hivyo tunajivunia hawa wana, maana ni ishara ya agano la Mungu kwetu, kuwa watakuwa kwetu kama walinzi. Na jambo la kufurahia sana when you are in God's purposes, because everything he does to you is in accordance to his will and it is permanent. Ule wimbo unaimbangwa, it shall be permanent. Praise the Lord. Because you are within God's covenant. For everybody else, it is not permanent. It is temporary. They may accumulate for a while, lakini yote itatolewa, itapotea. Everybody who is in God's purposes and God's covenant and God's plans shall be blessed, because what they do is blessed, is ordained by God. Asifiwe Yesu Kristo. Agano hii ni muhimu, si eti kuwa watu wa Israeli walitaka mambo yao, hapana. Agano hii ilikuwa muhimu ili waingie katika mambo ya Mungu, waingie katika plani ya Mungu, waingie katika mipango ya Mungu. We shall read a number of verses that confirm kweli Mungu ni mkuu ya mambo yote. Praise the Lord. So if you are with me, the book of Job chapter 42. Kitabu cha Ayubu kifungu cha 42. Kitabu cha Ayubu kifungu cha 42. The Bible says this, verse 1 and verse 2. The Bible says, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Let me repeat. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, verse 2, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. In English, the Bible says, I know that you can do all things, and no plans of yours can be thwarted. All of us know the book of Job. Tunaijua kitabu cha Yobu vizuri. Tunaona kuwa Ayubu alikuwa mtu tajiri, lakini pahali pakafika katika mapingamizi ya Mungu na Shetani, akapoteza utajiri wake, hata pia akawapoteza watoto wake, hata pia akawapoteza wajakazi wake, na mwishowe mke wake akamwacha. Na katika hiyo hali ya kufilisika, marafiki wake wakaja wakamwambia, wewe lazima, kulingana na yale yote umeyapitia, ndugu yangu, wewe una makosa. In summary, this is the book of Job. Watu wa nyakati hizo waliamini ukiwa umebarikiwa, wewe ni mtu mzuri. Ukiwa na mali, wewe ni mtu mzuri. Lakini unapomkosea Mungu, atakuchapa, atakuonya, na hiyo mali yote ataichukua. Kwa hivyo walipomwona Ayubu ana masumbuko, ana shida na ako na ugonjwa, wakajijazia Ayubu ametenda dhambi. Na katika maongezi yao wanamsukumia neno hilo, tubu, tubu, tubu. Lakini Ayubu anasema sina jambo la kutubu, maana ninajipima mbele ya Mungu, nimekuwa mkamilifu hadi mwisho. But I love what the book means in conclusion. Mungu anapoongea, Mungu anasema hawabariki wale tu ambao ni wazuri, hata wale ambao sio wazuri akitaka anawapa. Praise the Lord.
So God is sovereign over the good people and the bad people. When he wants to raise some, regardless of whether they are good or bad, he will do it. Because the Bible says, no plan of yours can be thwarted. Hakuna kusudi lako linaweza kuzuilika, either kwa wema wako ama either kwa wema wa binadamu ama kwa uovu wa binadamu. When God wants to do, he does it to all people. That shows Mungu ni mkuu and he is sovereign. Na nawapa huyo Mungu leo.